Kumekuwa na tetesi nyingi za usajili. Tumeona hata jana usiku Jonas Gerard Mkude akitangazwa kwa mahasimu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na wazungumzia Dar es Salaam Young Africans, na kupewa mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba mwingine. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye anga za michezo za hapa nyumbani, tukiwa tunaisubiria rasmi ligi ya NBC Premier League kuanza, ambapo inatarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi wa 9 kama mambo yakiwa vizuri. Basi wote tutaungana kutazama michezo ambayo itakaweza kuchezwa ama kutimua vumbi kwenye viwanja mbalimbali. Sasa tukiachana na habari za Jonas Gerard Mkude, unaambiwa Mwamba wa Lusaka ana ofa mezani, lakini hiyo imebaki kuwa siri yake. Na kukumbusha, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote, ikiwa Facebook, Instagram na hapa YouTube tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV. Unaambiwa Clatous Chota Chama hajasafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, yani tunaita pre-season. Na kwa mujibu wa CEO wa klabu hiyo Iman Kajula, kiungo huyo ana matatizo binafsi. Hata hivyo, inaelezwa matatizo ya mkataba ndiyo sababu ya Mwamba wa Lusaka kubaki nchini. Inadaiwa mkataba wake na Simba ulifikia kikomo mwisho wa msimu uliopita 2022 2023. Lakini pia kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, Chama amemwambia uongozi wa wekundu hao wa Msimbazi kuwa anahitaji maongezi na ofa mkononi, na ana ofa mkononi, lakini alipoambiwa aseme ofa inatoka wapi, Triple C amwambia viongozi jambo hilo ni siri yake. Sawa. Sasa kupitia kwa Edo Kumwembe, yeye anasema kwa nini viongozi wamuulize ofa inatoka wapi kama kweli mkataba wake umemalizika, si ni issue yake binafsi? Sasa hapo kazi ipo bana. Mimi nakukumbusha tena, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kuachia comment hapo chini, nami tutafahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Swali, ukiniita Mshana pia utakuwa hujakosea. Nifuatilie kunako mitandao yangu ya kijamii ikiwa Instagram sana pale, jina moja tu ni alismart_og, itakuwa ni fresh kabisa. Facebook ni Ali Swaleh, itakuwa umetisha sana. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Sina la ziada. Hii ni Talent TV. Ciao.